Wakati ambapo mashabiki wa muziki nchini Tanzania wamechafuka kweli kweli, hawataki kusikia lolote kuhusu wasanii wao kutokea hapa ndani ya Tanzania, kiasi cha kwamba siku ya juzi na jana kumeibuliwa propaganda za hapa na pale za kumsifia msanii Davido kutoka Nigeria, wakisema kwamba yeye ndiye ambaye amewajali wa Tanzania kwenye show yake Atlanta. Akasimamisha kwa dakika moja moment of silence kwa ajili ya kuombea watu ambao wamepitia changamoto pamoja na kuliombea taifa, which is not true. Mimi pia nilijaribu kufuatilia kuangalia ukweli uko wapi kwenye hii kauli ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba Davido alisimamisha show ile ya Atlanta ndani ya dakika moja kuliombea taifa la Nigeria, na yeye mwenyewe aliweka wazi kabisa pale kwamba Nigeria inapitia changamoto kubwa, kwa hiyo naomba tusimame na kwa dakika moja tukae kimya kwa ajili ya kuliombea taifa hilo. Sasa hiyo yote ni kwa sababu mashabiki wa mziki na Watanzania wamewachoka wasanii hawa kutokana na kile ambacho wanasema hawaoneshi reaction yoyote kwenye mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakiwapata mashabiki zao, na wao ndio wamekuwa wakisupport 100% mziki wa wasanii hawa. Leo hii Harmonize Konde Boy amekuja na taarifa mpya kupitia Insta story yake, ameshare taarifa ya kwanza. Unafahamu Konde Boy hakuwa ameongea chochote toka machafuko haya yatokee, toka hizi story za wasanii, story za watu kuuawa na mambo mengine mbalimbali kutokana na majanga ambayo yaliwahi kutokea hapa siku za nyuma kwenye zoezi la uchaguzi mkuu Oktoba 29. Baadhi tuliona wamepost, lakini Harmonize hakuwa ameshare kitu chochote. Sasa finally Harmonize ameshare, na hii video nitakuja kukuwekea sauti yake mwishoni pale umsikilize Harmonize ni kitu gani amekizungumza. Lakini machache tu ambayo ameyasema ni pamoja na yeye anaamini Davido pia alisimamisha muda kuliombea taifa. Kwa hiyo akampongeza Davido, which is nadhani naye pia kwenye hiyo propaganda imempata. Sio kweli nachoweza kusema. Lakini amesogeza mbele tarehe yake ya ku release album na haijafahamika. Hajaweka wazi moja kwa moja kwamba amesitisha, lakini anasema kwamba ataongea na uongozi wake album ya 31 ambayo aliplani itoke mwaka huu, basi huenda itatoka mwaka 2026. Kama unakumbuka vizuri, mimi Dr. Upupu niliwahi kuchambua na kumshauri Harmonize pamoja na wasanii wengine tofauti ndani ya mwaka huu sio tena wakati sahihi wa msanii kutoa wimbo kwa sasa. Sio sahihi msanii kutoa wimbo kwa sasa kwa sababu hali imebadilika. Watu hawako tena na wasanii, watu wanawachukia wasanii kwa sababu hawajawahi kuungana nao kwenye wakati ambapo wao walikuwa wanawahitaji. Kwa Harmonize ameahirisha na anasema atatangaza rasmi tarehe ya kuja na albamu hiyo lini, bado haijafahamika. Baada ya Harmonize kushare video hiyo na vyombo vya habari kuposti, watu wengi sana wamekuja juu, wamemjia juu Harmonize pamoja na wasanii wengine. Na hivi tunapozungumza mimi na wewe, hali inazidi kuwa mbaya kati ya mahusiano ya wasanii pamoja na mashabiki ama pamoja na Watanzania. Watu wanasema kwamba kwa nini unazungumza leo, wakati wote ulikuwa uko wapi? Lakini vile vile Harmonize ametumia lugha ya Kiingereza kuwaombea watu ambao wametangulia mbele za haki, lakini vile vile kuzungumza yote ambayo ameyazungumza. So utani pia kidogo umekuwepo humo, watu yani unatuambiaje sisi maneno haya kwa lugha ya Kiingereza na umevaa meno ya dhahabu na nini na vitu kama hivyo. Lakini hoja kuu ni kwamba kwa nini Harmonize amekuja kuzungumza hii leo wakati tukio hili limetokea muda mrefu na wala sio leo. Sasa hivi tunapozungumza mimi na wewe, it's almost inaenda mwezi mmoja, Oktoba 29 mpaka hii leo tunaelekea kumaliza mwezi, manake ni siku nyingi hapa zimepita. Harmonize alikuwa yupo wapi? Ndo maswali ambayo watu wamejiuliza. Sasa mimi niliwashauri wasanii, na hata hiki ambacho wamefanya bila shaka ni miongoni mwa vitu ambavyo niliwahi kuvizungumza, tena sio siku nyingi. Nimezungumza, nimeandika kupitia mtandao wangu wa Instagram siku hii ya leo. Nikaandika hapa, ilikuwa of course masaa 7 yamepita. Nikasema kama serikali kupitia viongozi wake wa juu, mawaziri na watendaji wengine wanashuka chini kwa wananchi na kuongea nao kwa lengo la kuweka mzani sawa, nadhani wasanii mna cha kujifunza kutokea hapo. Kwa umoja wenu mnahitaji kufanya kitu kwa watu wenu. Niliandika kupitia mtandao wangu wa Instagram na chini nikasema wazo la dokta. Majibu ya posti yangu ya jana Imenihakikishia kuwa Watanzania wanawapenda sana wasanii wao. Na hiyo ilikuwa baada ya mimi jana kuposti ile taarifa ya zile propaganda za kwamba Davido aliombea taifa la Tanzania, which is not true. Kwa baada ya kuposti nikapokea ujumbe mwingi sana, watu wanafanya vile kwa sababu wanawamind wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba wasanii mashabiki bado wanawapenda wasanii wao na wanataka support yao, lakini wameendelea kuwa kimya. Kwa hiyo nilianza kuandika kwenye jambo hilo hapo. Propaganda ya kuwa Davido aliombea Tanzania wanajua sio kweli, bali ilisambazwa kwa lengo la kuwafanya wasanii wetu wa ndani hasa A-list waumie, wajisikie vibaya, hata kama kuna lengo lingine ambalo hatulijui. But hii pia ni mojawapo. Since Oktoba 29 Bongo kwa wasanii imekuwa low season. Changamoto hii inaweza kuisha ama kupungua kama angalau watu wakaona responding ya wasanii wao, sio mmoja mmoja, bali kwa umoja wao. Nikaandika hapa watagi kama unadhani ina make sense. Hii nimeizungumza mara ya pili, niliwahi kuandika iwe kinafiki ama kwa kumaanisha, wasanii wanapaswa kuungana wakati ambao biashara yao imepata damage, sio issue ya msanii fulani. Wakae kuona wanarudisha vipi imani kwa wateja wao. Kuna wasanii hawana biashara nyingine zaidi ya show, waingie mtaani wale wanaishije hawa wazee wa chaka tuchaka, hali zao zipoje? Disemba hii ulikuwa ndio muda wa kutengeneza pesa. Hiki ni kitu ambacho nilikiandika mimi mwenyewe kupitia ukurasa wangu wa Instagram, na kama haujanifollow basi unaweza ukaenda huko sasa hivi ukaandika Haja the Credible utanipata. Nelly Vibe akasema wanasubiri waambiwe, wasipojiangalia ndio bye bye, tutarudi kama zamani kuiongelea Nigeria music na South Africa. Unaona eh? Mwingine akasema tupo tunasubiri kibao kata kingine, Badman himself. Huyu akasema Hamibalo akasema big fact mkubwa Haja. Suma Mnazaleti akasema hakuna lingine, wanapaswa kuungana na kuja kutoa tamko la pamoja, ama kama sio tamko basi hata wimbo wa pamoja wa kuomboleza na kuwatia kubaki upande at least wa wananchi. Kama serikali inafanya hivyo kwa wakati huu kusikiliza kero za wananchi, basi nadhani hata wasanii wanapaswa kufanya hivi. Justin Noah 18 akasema hapana, waacheni hivyo hivyo, sio lazima uwakumbushe, na hiyo inaonesha hawatuhitaji na sisi pia hatutawahitaji mazima. Umeona eh? Mwingine huyu anasema jamani, kwani wasanii ndio waliopiga mtu risasi? Wasanii walikuwa wanafanya kazi wapate hela, ila serikali ndio imewapiga watu risasi. Wananchi kwa kuwapiga risasi serikali ndio ina of course kaandika mambo mengi, lakini moja ya vitu ambavyo aliviandika ndio hivyo ambavyo umevisikia. Johari akasema hata wakiongea wataishiwa kutukanwa tu, kwa hiyo ubora wakae kimya. So kila mmoja amekuwa na mtazamo wake na mawazo yake. Je, wewe mtazamo wako ni upi kwenye hiki ambacho Harmonize amekifanya, lakini vile vile ushauri ambao mimi nimeutoa kutokea sasa hivi? Niandikie hapa kupitia Upupu Podcast, ama unaweza ukanifuata Instagram @HajaTheCredible.
What up, family? This is Konde Boy. I made this video agency to tell you about my album. Couple times I've been telling you about my album. I made the album and all that. You understand? So yeah, man. So I'm not really, really sure that album is gonna come out this year. You understand? Like I've been trying to talk to my label, my management, and to see how we can push it to the next year. You understand? We all just needed to pray everything get back together. You understand? So God bless Tanzania, God bless Africa, God bless Nigeria, God bless South Sudan. You understand? Must have been happy to see that video talking about us as Tanzania. So yeah, let's pray together, everything get back together so we can enjoy this part of the work. You understand? Yeah, man. And Mungu alaze mahali pema wote waliotangulia, all the angels we lost, you understand? Mungu alaze mahali pema. You understand? You understand? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun for Muslims, and in Jesus' name we pray for the Christians friends. You know? So yeah, we just pray everything get back together so we can enjoy music.